J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, another day, ikiwa leo ni Novemba 18, 2023. Karibu sana kwenye Sports Info. Umesha subscribe? Kama bado subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao ambaye unapenda maendeleo. Dar es Salaam Young Africans inaendelea kukaa katika rekodi mbalimbali barani Afrika, ikiwashangaza wengi sana kwenye ramani ya soka la Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania. Tumeona jana katika vilabu vitano ambavyo vimebaki kuwania tuzo ya klabu bora Afrika kwa mwaka 2023, Dar es Salaam Young Africans imekuwepo. Na mafanikio makubwa yamechangiwa kutoka msimu uliopita ambapo ilipocheza kombe la shirikisho barani Afrika, tumeona Dar es Salaam Young Africans ilimaliza nafasi ya pili chini ya USM Alger. Hizo ni harakati za benchi la ufundi ambalo lilikuwa imara sana msimu uliopita chini ya Nasreddine Nabi. Walikuwa wana mtu muhimu sana wa kusoma video, yani video analyst. Msimu huu hakuwepo baada ya kuondoka ambaye alikuwa kwenye benchi la mwalimu Nasreddine Nabi. Sasa Yanga wamemshusha fundi mwingine wa kusoma mchezo na rekodi zake ni tamu haswa. Sasa leo nataka tuangazie rekodi zake mtaalamu huyu ambaye ametua kambini majuzi. Rekodi za mtaalamu mpya wa Yanga aliyetua kambini majuzi kutoka South Africa, anaitwa Mpho Maruping, zinaonyesha ni mtu kweli kweli, na kama atafanya kazi kwa ufanisi basi mashabiki wa klabu hiyo watarajie mambo makubwa, hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa ambapo Yanga amefika hatua ya makundi. Mabosi wa Yanga wameamua kumleta mtaalamu huyo wa kusoma mchezo maarufu kama video analyst ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Mtunisia anaitwa Khalid bin Yosef aliyekuwepo enzi za kocha Nasreddine Nabi, na Nabi alipomaliza mkataba wake basi mtaalamu huyo naye akatimka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mpho alizaliwa Agosti 7, 1991 katika mji wa Tembisa kabla ya kuanza kucheza soka tangu akiwa mdogo, akitumikia nafasi ya kiungo katika klabu kadhaa ikiwemo Royal Eagles, TS Sporting, Free State Stars na Bloemfontein Celtic za Afrika Kusini. Ametua nchini Jumatatu akiwa na rekodi tamu sana kwenye sekta ya kuwasoma wapinzani kama alivyokuwa uwanjani akicheza kabla ya kustaafishwa na majeraha. Mkali huyo alisoma masuala ya video na picha katika chuo kikuu cha Pretoria kabla ya kujikita zaidi katika uchambuzi wa mechi videoni na ukocha, akianza kufanya kazi kama msaidizi wa Joel Masutha katika timu ya Pretoria Cells iliyokuwa daraja la pili. Anaelezwa ni mtaalamu wa mipango ya timu, kusaidia makocha kupitia mechi mbalimbali za timu yake na hata wapinzani, na alikuwa sehemu ya mafanikio ya timu ya taifa ya wanawake ya Afrika Kusini maarufu kama Banyana Banyana iliyobeba ubingwa wa Afrika mwaka jana nchini Morocco. Pia alikuwa kwenye kikosi kilichofika 16 bora ya fainali za kombe la dunia 2023 kwa kungolewa na Uholanzi, huku akifanya kazi chini ya akademi ya rais wa sasa wa shirikisho la mpira wa miguu CAF Dr. Patrice Motsepe ya Venda Football Academy. Mtaalamu huyo mwenye mke na watoto wawili ameongeza mzuka kambini akifanya kazi na kocha Miguel Gamondi, akiamini ataisaidia timu kufikia malengo kwenye mechi zilizopo mbele yao, hasa hizi za klabu bingwa Afrika au za CAF. Na kitu kizuri kwa mashabiki wa Yanga na wadau wa soka, wataanza kuona kazi ya mtaalamu huyu kwenye mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africans hatua ya makundi, ambapo wanacheza na CR Belouizdad ya kutoka pale nchini Algeria, ambapo hivi sasa tayari ameanza kuwasoma akimsaidia mwalimu Gamondi. Na tunatambua umuhimu wa mechi hii. Tayari mwalimu Miguel Gamondi alishasema ni mchezo ambao utamuonyesha taswira halisi katika hatua hiyo ya makundi. Matarajio yake ni kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu wa kwanza ambao utampa confidence kubwa ya kuendelea kwenye mechi ambazo zilizobaki kwenye hatua hiyo ya makundi. Niachie komenti yako kwa performance ambayo wameionyesha Dar es Salaam Young Africans katika mechi ambazo wamecheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi za CAF. Unadhani kulikuwa na ulazima kuongeza nguvu hii katika benchi lao la ufundi? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi Kigamboni pamoja na Mkuranga. Leo hii wateja wengi wanamiminika Kigamboni kwa ajili ya viwanja. Wateja wengi wanafika pale Kigamboni Geza Ulole kwenye miradi ya JSM Real Estate. Geza Ulole ni karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni. Leo hii JSM Real Estate wanauza kiwanja square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mbali na hapo, Kigamboni sasa hivi cheka kumekucha kweli kweli. JSM Real Estate, nenda pale leo akakupatia kiwanja ambacho kimepimwa, barabara zimechongwa, ni karibu kabisa na barabara kubwa ya rami. Mbali na hapo, huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana. Basi leo hii watakuuzia kiwanja square mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja vya biashara, basi eneo sahihi ni Kigamboni Mwasonga. Leo hii JSM Real Estate wanauza kiwanja Mwasonga kwa ajili ya biashara pamoja na makazi, square mita 1 kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Mkuranga, JSM Real Estate wanauza bei sawa na bure, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Barabara zimechongwa tayari, kumepimwa, mipaka tayari imewekwa na huduma za kijamii zote, umeme, maji, huduma za afya zikiwa zinapatikana. Tembelea ofisini kwao Kigamboni pale Madam Cash, uko feri panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto tuna bango kubwa kabisa limeandikwa JSM Real Estate, miliki kiwanja cha biashara na makazi, lakini pia jengo lao linaonekana juu, pia kuna bango kubwa. Au tembelea akaunti ya Instagram kwa jina la JSM_real_estate. Miliki kiwanja kutoka JSM Real Estate. Kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.